Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans. Unafahamu ya kwamba kwa sasa Young Africans furaha ni kubwa kabisa, wakiona ya kwamba wanaiendea kabisa hii hapa robo fainali ya gusa achia twende kwao, na pengine Young Africans kwa kile ambacho wamekifanya dhidi ya Ibenge, unaweza kusema ya kwamba Young Africans wameweza kulipa kisasi mara baada ya kuweza kufungwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa wameenda kuwatungua nyumbani kwao pale pale Mauritania. Hapa nazungumzia Al Hilal ya Ibenge. Sasa safari ya klabu ya Young Africans iko vipi na pointi zake ziko vipi? Je, nafasi ya kufuzu ni rahisi kama wengi ambavyo wanavyozani ama iko vipi? Utakwenda kujua yote hapa, nimekusogezea kuweza kujua kile ambacho Young Africans wanapaswa kufanywa na nini wakizingatie na ni wapi washikilie na ni wapi wanapaswa kuweza kupakazia zaidi ili kuweza kufanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment, ila usisahau kusubscribe mara baada ya kutizama video hii, kwani kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuendelee kuzungumza yale tuliweza kukusogezea kwa siku hii ya leo. Ebana, kikosi cha wananchi kinarejea Dar es Salaam kikiwa kifua mbele, kikiweza kuwa kimepambana kweli kweli, kuvuja damu na jasho kweli kweli, mara baada ya kuweza kufanikiwa kuondoka na alama tatu mbele ya kocha Ibenge. Ukiweza kushuhudia tambo zilikuwa ni nyingi kabla ya mchezo huu kwamba Yanga hivi na hivi, Yanga hawatofuzu, Yanga hatima yao iko kwetu sisi, lakini hatimaye Young Africans wakaweza kutoa mechi ya kiume, mechi dume ikaweza kupigwa pale katika nchi ya Mauritania. Kwa hiyo sasa Young Africans wenyewe ukiangalia kile ambacho wamekifanya sasa, imebakia kazi ni kwao, kwa sababu pengine wataweza kuangalia ndugu zao ama majirani zao ama mtu na ndugu yake, akiweza kumwona ndugu yake ameweza kufanya maendeleo, basi naye anakwenda kujiongeza pale ambapo pamepungua. Nazungumzia Young Africans hii ambayo inakwenda kutafuta tiketi ya kufuzu robo fainali, wakiotizama Simba Sports Club ambaye ni wapinzani wake katika ligi, tayari wao wenyewe wana tiketi ya kuelekea robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kuweza kutoa sare na Bravos. Sasa Young Africans inaelezwa kwamba mara baada ya kuweza kufanikiwa kushinda mchezo wake huo dhidi ya klabu ya Al Hilal, sasa ni kwamba rasmi Young Africans anarejea Dar es Salaam na mchezo wake ambao atakaocheza atacheza na MC Alger. Sasa hapa kwa Young Africans ndio ile unaambiwa kwamba nakufa na mtu, ndio hapa kinachokwenda kutokea. Young Africans inabidi afe na MC Alger kwa namna yoyote ile ambayo inatakikana. Kwa sababu gani? Young Africans mara baada ya kushinda dhidi ya Al Hilal anafikisha jumla ya alama hapa nazungumzia takriban 7, ambazo hizi 7 hazimtoshelezi kwenda robo fainali, iwe kwa draw. Yani kwa draw yoyote Young Africans hapa ameaga mashindano. Kwa sababu gani? Akitoa draw na MC Alger, MC Alger tayari yeye ana Hapa nazungumzia ana faida ya goli moja, ana faida ya pointi moja, anamwacha Young Africans kwa sababu yeye ana 8, Young Africans yeye anazo 7. Kwa hiyo hapa unaona kabisa draw 9, Yanga anakuwa na 8, safari ya Yanga inaishia hapo. Kwa hiyo hapa Young Africans, kwa sababu mechi ya mwisho inapigwa katika dimba la Mkapa, inabidi kivyovyote vilinge vyote vihamie pale kwa Mkapa, kwa sababu kuhakikisha jambo la kitaifa ili, kwa sababu Young Africans wana qualify kwenda next stage ambayo ni hapa nazungumzia quarter final ambayo ni robo finali. Kwa hiyo akishinda mchezo huu Young Africans anafikisha jumla idadi ya alama 10. Unaona bana, huku itategemea na mabao mangapi ambayo atakaweza kuyafunga, na Al Hilal Omdurman pengine na yeye akifungwa kule, aggregate ya magoli yake itapungua, na kama ikipungua, mfano akienda kucheza na mchezo wake Al Hilal na TP Mazembe, wakicheza mchezo wao wa mwisho, ingawa TP Mazembe tayari ameshatoka, akiamua kukaza bomba, pengine TP Mazembe hapa nazungumzia TP Mazembe akamfunga kuanzia labda pengine goli 2, hapa TP Mazembe akamfunga Al Hilal goli 2-0. Endapo Al Hilal akifungwa, magoli yake aggregate yatashuka na kufikia goli 1, huku Young Africans ambaye kwa sasa aggregate yake anadaiwa goli 1, pengine tunazungumzia hapa akishinda kuanzia goli 3 katika mchezo dhidi ya MC Alger, basi Young Africans ataongoza kundi na kufikisha jumla ya alama 10 sambamba na Al Hilal ambaye atakuwa na alama 10, lakini Al Hilal yeye akiwa na alama 10 atazidiwa magoli ya kufunga, kwa sababu Young Africans atakuwa na magoli mengi ya kufunga, na TP Mazembe atakuwa yameshuka baada ya kuweza kufungwa na TP Mazembe. Unaona hesabu hizo. Kwa hiyo Young Africans hapa ana uwezo wa kuongoza kundi endapo akifanikiwa tu kushinda mchezo wake na akashinda kwa magoli mengi dhidi ya MC Alger. Unaweza kuona namna gani ambavyo shughuli ipo kweli kweli, si hesabu ndogo ambazo watu wengi wanadhani ya kwamba pengine Young Africans wao watakaa kuzipiga kwa uchache. Wamezipiga kwa ukubwa ili kuona namna gani ambavyo hesabu hizo zitakaa. Lakini ratiba ya mchezo huo wa Young Africans dhidi ya MC Alger wenyewe utapigwa itakuwa Januari 18, mwezi huu tu unazungumzia, itakuwa majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki. Dimba ni moja tu, Benjamin Mkapa, pa kujivunia, pa kwenda kuwatesea. Hapa nazungumzia Lupaso kwa Mkapa atoke mtu. Pengine itakuwa mechi hii itakuwa ni mechi ya kisasi, mechi ya kuvuja jasho, mechi ya kuhakikisha kwamba Young Africans anatinga hatua ya robo finali. Kwa hiyo msimamo wa kundi la Young Africans na nafasi ambayo Young Africans yuko nayo ya kufuzu ndio hii hapo ambayo nimeweza kukuelezea hapo, ila nikusisitize ya kwamba kama ni pengine ni mara yako ya kwanza ndio unatembelea chaneli hii, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa ndugu na jamaa na marafiki ili kuweza kuongeza familia zaidi kubwa. Karibu kwa mara nyingine tena kwa mwendelezo wa taarifa zetu pindi ambapo zinapokuwa zikiweza kukufikia.